Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hamo apata muhaho ahaha.
Aha, Bongo kumedamshi tena kumedamshi kwelikweli. Kuna baadhi ya watu tulihisi pengine tukilala alafu tukiamka basi mambo haya yanaweza yakawa yameisha, lakini naona picha ndo kwanza linaanza. Yani kama ni movie yale ambayo yalitokea siku ya juzi pamoja na jana, basi pengine ilikuwa ni trailer alafu movie kamili ndo kwanza kama inaanza hivi. Na tumeshuhudia wasanii mbalimbali wa pande hizi mbili wakitoa zile diss track. Tumeona Ibra kajiingiza pia kwenye ugomvi wa RAYVANNY pamoja na Harmonize, chanzo kikubwa kikiwa ni Paula pamoja na Kajala, lakini pia Baba Levo kutoka upande wa pili naye pia kaachia diss track akimdisi Harmonize, yeye amemtetea RAYVANNY. Ukiangalia vizuri diss track hizi mbili sasa hivi ni nne sasa. Ya kwanza ilikuwa ya Harmonize, ya pili ikawa ya RAYVANNY, ya tatu ikawa ya Ibra, and this time around tunaona Baba Levo pia kaachia diss track yake na yeye akalenga upande wa Harmonize. Naomba kidogo tuangalie baadhi ya maneno yanayopatikana kwenye wimbo wa Baba Levo. Kuna baadhi ya maneno kidogo ameimba ni makali, so siwezi kuyasoma hapa, lakini nadhani kwa wale watu ambao wamesikiliza watakuwa wanafahamu hayo maneno. Siwezi nikayasoma hapa nisije nikavunja baadhi ya sheria ambazo zinatuguide sisi. Mimi ni mtu ambaye nafuata sana sheria, so nitasoma yale ambayo nahisi yanatakiwa kusomwa hapa, na hata nikiyasoma sivunji sheria yoyote. Mwanzoni anakuambia kwamba ulifukuzwa usafini, anamwambia Harmonize. Sasa Baba Levo anadai kwamba Harmonize alifukuzwa usafini ukapata wenge ni wenge. So anadai kwamba Harmonize alifukuzwa usafini akapata wenge ni wenge, ukakusanya chokora kuanzisha genge ni genge. I don't know chokora ambao anawazungumzia hapo ni watu gani, lakini ndo anavyosema hivyo kwamba ukakusanya chokora ukaanzisha genge ni genge. Nasikia unavuta na unga sembe ni sembe. Kuna vitu ambavyo amevimba humo kidogo ni vikali kuvisoma hapa. That's why nakusomea vile ambavyo wewe nahisi unatakiwa kuvisikia, na hata nikivisoma sivunji sheria yoyote. So akasema kwamba nasikia unavuta na unga sembe ni sembe, bora mkafanye kilimo mkashike jembe ni jembe. So anawashauri pengine, maana yake ni kwamba anawashauri Konde Gang wale waende wakafanye kilimo waanze kushika jembe ni jembe. Jamani, mimi siko upande wowote, nadhani diss track karibia zote nilikusomea hapa. Nilikuja nikakuchambulia ngoma karibia zote ambazo ni diss track upande wa Harmonize. Ile Harmonize nikakuchambulia vizuri kabisa, nikakuchambulia RAYVANNY na nyinginezo. And safari hii tunaichambua kidogo kwa ufupi hii ya Baba Levo. So anasema kwamba bora mkafanye kilimo mkashike jembe ni jembe. Kuna mahali akasema kwamba niko na wewe leo mfupi kama ndizi kibosho. Sasa sijajua anamzungumzia mtu gani hapo, lakini watu wengi wamehisi huenda anamlenga Harmonize kwamba niko na wewe leo mfupi kama ndizi kibosho, kama muziki umekushinda nenda kavune korosho. Kumbuka korosho zinalimwa kule mkoani Mtwara na Harmonize katokea kule mkoani Mtwara, so huenda anamaanisha kwamba Harmonize aende kule akalime akavune korosho. Akamaliza kwa kusema kwamba hii ni verse ya kwanza, akaimalizia kwa kusema kwamba Baba H ndevu nyingi hana posho. Baba H baba, anamzungumzia H baba kwamba ndevu ni nyingi, huenda anamzungumzia H baba kwamba ndevu ni nyingi, na kweli H baba ana ndevu ila pale Konde Gang hana posho. So anataka kutuambia kwamba H baba pale apewagi posho wala nini. Alafu verse ya pili akasema kwamba tangu Sara ameondoka umechoka mifuko down. Tangu Sara ameondoka basi kidogo mfuko wa Harmonize pengine anamaanisha hivyo kwamba umeyumba kwa sababu Sara alikuwa anampatia fedha. Ilikuwa inaaminika hivyo kwamba Sara alikuwa anampatia fedha Harmonize, na ukisikiliza vizuri wimbo wake ule ambao alimwimbia Kajala na akatuma baadhi ya madongo upande wa pili, that's why tunaita diss track. Amesema kwamba alimwacha Sara kwa sababu alikuwa amezoea kule vya bure, akawa na Kajala kutokana na mapenzi yake kwa Kajala, lakini still ndio hivyo, Kajala aka move on. So hapa Baba Levo anasema kwamba tangu Sara ameondoka umechoka mifuko down, Kajala na V8 unaenda kumuonga crown. Kajala anamiliki V8 alafu wewe unaenda kumuonga crown. Kumbuka Mtu ambaye alimpatia zawadi Kajala ya gari aina ya Crown alikuwa ni Harmonize. So bila shaka mstari ni wa kwake kabisa. Harmonize alimzawadia Kajala gari aina ya Crown, na hapa Baba Levo anasema kwamba Kajala na V8, wewe unaenda kumuonga Crown kwa tamaa zako Angela. Mstari ni mkali kidogo, naomba nisiusome. Kuna mali akasema kwamba ulisema mtaenda India, mbona bado mko town? Alisema kweli atampeleka India. Harmonize alisema atampeleka India Angela kwa ajili ya matibabu. So hapa anahoji kwa nini mko bado town hujampeleka India? Anaendelea kwa kusema kwamba mameneja wapanda boda tulikutana njiani. Anasema kwamba meneja wa Harmonize ni wapanda boda. Anamaanisha nini? Kwamba hawana magari au? Kumbuka mameneja wa Harmonize pale ni kuna Mjerumani, kuna Jembe ni Jembe, kuna Chopa na wengineo. Sasa we don't know anawazungumzia mameneja gani hao ambao wanapanda boda. Hebu tusome mstari unaofuata, pengine ametutajia. Anasema kwamba tulikutana njiani, wamepanda mshikaki, Chopa na Mjerumani. So amewataja hapa kwamba Chopa na Mjerumani walikuwa wamepanda boda, na sio tu kupanda boda, anadai kwamba walikuwa wamepanda mshikaki. Mshikaki jamani, bodaboda kubeba watu wawili watatu hapa nchini Tanzania, huo mfumo wa kubebana huo wanauita mshikaki. Sio sahihi kabisa kubeba watu wawili au watatu kwenye bodaboda, cause boda inaruhusiwa kubeba abiria mmoja tu. So anadai kwamba alikutana nao njiani wamebebana mshikaki. Kuna maneno fulani ambayo sidhani kama ni sahihi kuyasoma hapa, so naomba niuruke. Ila mwishoni akamalizia kwa kusema kwamba kichwa cha habari kinasema Hamo apata muhaho. Ahaha. Jamani, huo ndo wimbo kutoka kwa Baba Levo, diss track ya Baba Levo kwenda kwa Harmonize. Inadaiwa kwamba amemchana Harmonize. Inabidi nitumie neno hilo inadaiwa, ili kusudi nisije nikavunja sheria yoyote. Si unajua tena. Tuliozani mambo ndo yameisha, mambo ndo yamekucha. Na RAYVANNY ametangaza siku ya leo atakuwa kwenye kipindi cha The Switch kinachoongozwa na Lilomi. So atakuwa pale ana machache ya kuzungumza au atahutubia taifa kidogo. So kaeni attention, nitawajuza hapa hapa, kila update utaipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako pendwa kabisa ya Middlesimba. Ibra pia ameachia diss track yake kwenda kwa RAYVANNY, Vanny Boy RAYVANNY. Tujue ya mambo yataisha lini, lakini kuna baadhi ya watu wameshauri mambo haya yasiendelee kozi yanaua na kuharibu kiwanda cha mziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Naomba uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Wewe unaonaje haya mambo ambayo yanaendelea? Naona yaendelee au basi yaishe? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Kuna watu tulihisi pengine siku ya juzi mambo yataisha, lakini mambo hayajaisha. Jana tukahisi tukiamka tutakuta yameisha, hayajaisha, ndio vinu kuanza vimenuka. Leo pia naona mambo bado still yako hot. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.